Akiongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki, na mtu yeyote akiondoa lolote.
Hiyo 22:9.
22:9. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivyo, mimi ni mtoni wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikayo
Naye akaniambia, angalia, ndiyo, ndiyo, Taratibu. Na wale washikao maneno.
maneno ya kitabu hiki,
Hebu maiki kwanza. Unashika maneno ya kitabu hicho, unaishika kabisa 100%.
Hapana, si 100%. Mwanadamu lazima akosee.
Nauliza hivi, kwa hivyo unaishika ama ushiki? Unaishika?
Hebu nikwambie hapa Biblia inasema
Mpe malize. Mpe malize.
na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Mpe maiki. Unaambiwa mtu yoyote anayeshika maneno ya Biblia afanyaje?
sujudie Mungu.
Wewe unasujudu? Unasujudu vipi? Hapana, Unasujudu vipi?
Na kutenda matendo mema yake.
Kusujudu ni kufanya nini?
Kumwabudu Bwana
Wapi ulitoa wapi?
kwa hii Biblia.
Tuonyeshe.
Wewe hapa swali unirudishie na mimi nataka nirudishie swali.
Hapana, hapana, ni tuonyeshe.
Swali nirudishie swali.
Sasa swali sijui nakuuliza. Oya domo. Domo.
Yes.
Wewe Biblia wewe.
Muno.
Ndio ũramĩthoma biũ.
Ndirĩ ndathoma yothe no nĩthomaga. Nĩthomaga.
Hau ĩrauga atĩa? Hau ndathoma. Ũyũ nĩ gũtheka ũratheka nĩ ũhoro wa Ngai tũraria. Ũhoro wa Ngai no ũtware mwaki-inĩ kana ũtware ikenero.
Na nĩ ma
Rĩu ũrenda gũthiĩ ikenero kana ũrenda gũthiĩ mwaki-inĩ?
hau njũĩ biũ. Hau njũĩ biũ. Ona ũhoro wa Biblia ndwendaga itherũ.
Atĩrĩrĩ, nĩ ũririkanaga rĩrĩa Jesũ athire kũrĩa mũgũnda wa Gethsemane?
Ha?
Gethsemane rĩ, mũgũnda ũrĩa wa Gethsemane rĩ, Jesũ rĩrĩa anyitĩtwo rĩ, gũgĩtuĩka nĩ athiĩ kũũragwo rĩ, athiĩ mũgũnda-inĩ wa Gethsemane kũrĩa rĩ, athiĩ athire mbere hanini, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, nĩguo akĩhoya.
Ha?
Nĩguo kana tiguo? Kana tiguo ekire?
Aliomba.
Ahoire atĩa? Ahoire atĩa Jesũ? No rĩu mahĩtia manyu, mũtithomaga Bibilia. We ũthomete Bibilia kĩndũ kĩnini, no nĩ ũrenda kuonania nĩ ũĩ Bibilia na ndũmĩũĩ wega.
Biblia ndimũĩ wega. No nĩ
Ĩni ũguo nĩguo ũngiugire tene, ũngĩkira ũnjĩre atĩrĩrĩ, Kariũki, niĩ Bibilia ndimĩũĩ, thomete hanini tu, no harĩa njũĩ rĩ, reke tũthome harĩa njũĩ. Nĩ tiguo ũngĩnjĩrire?
Na hau
No rĩu wewe ndakwĩra ũndũ, ũkaregana na ũyũ, ũkarehe kĩũndũ kĩngĩ.
ĩni tondũ nĩwacokeria ũrĩa ndĩrakwo ũrĩa Biblia yugĩte. Unajua mimi sikuulizi maneno eti yangu iko hapa kwa hii Biblia.
Uliuliza nini na nikujibu kitabu? Si nikujibu kitabu. Mpaka ukasahau.
Sahau.
Ulisahau. Anengera huyo ũngĩ. Ngoja, nimeona kiinua mkono, nimeona kiinua mkono, ngoja kwanza nijue ni nini shida.
Ngoragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo, ngoragia kĩndũ kĩa
Ngoja, ngoja kidogo. Ngoja, ngoja kidogo. Wĩtagwo atĩa we?
gĩtagwo Paũlũ.
Paulo.
Paũlũ mũhunjia.
Paulo mũhunjia.
Ĩĩ.
Ũthiaga kanitha ĩrĩkũ?
Ndiakahunjia wa Emmanueli.
Ate?
Emmanueli kũndũ.
We, ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ ũkũgereire harĩa Anjeri ũmũthĩ?
Ĩĩ. Aca ndigeraga kũu kwa Njeri tondũ andũ a Ngai matigeraga kũu. Andũ a Ngai mageraga kũrĩa mahĩndĩ momũ mokĩraga makarũgama.
Oh, okay. Rĩu we rĩ, ũkwendaga kũnjũria atĩa?
Ngwendaga gũkũria kĩũria kĩnini mũno.
Ehe.
Kĩndũ okay. Harĩ mũndũ wetagwo Jesu na he mũndũ okay. Jesu rĩ, Jesu aciarirwo nũ?
Aciarirwo nĩ Mariamu.
Nĩ Mariamu.
Ĩĩ.
Hagai nake rĩ, Hagai nĩ aciarire mũndũ wetagwo Ebi, okay.
Ehe.
Okay. Tume
We rĩ, amba ũtige we. We handũ ũgereire. Na nĩkĩo ndakũria atĩrĩrĩ, nĩ ũgereire kwa Njeri?
Ndigerete kwa Njeri.
Kwa Njeri nĩ ũgereire na wakĩgũtha kanyamũ.
Aca.
Rĩu ũkwenda atĩrĩrĩ, wambe ũhurũke hanini, wona maũndũ magĩra rĩ, no ũnyue karia hanini, maũndũ mawe mahorere hanini.
Reke
Mahorera rĩ, ũka warie na Kariuki. Ah, tanengero na microphone ũrĩa harĩa mũico. Na mũnengere ũcio harĩa mũico. Nataka kupatia walimu. Habari yako baba?
Nzuri sana.
Unaitwa nani wewe kakangu?
Vincent.
Vincent.
Yes.
Vincent, una swali ukitaka kuuliza Waislamu?
Eh,
Hebu una maswali kama mangapi?
moja.
Moja. Asante sana. Hiyo moja ni gani?
Mkiendanga kuomba, mbona mnarudianga ile ukiomba unasema Allahu Akbar?
Aha.
Na kwa Bible venye mimi nilifundishwa nikienda Sunday school, ile the Lord's Prayer iliachwa ikuwe mfano wa kuomba, lakini si kuirudia kila saa.
Eh. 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 Aha. Aha.
Cause ukirudia ni kama una imitate.
Aha. Oh, unafanya kitu kinaitwa imitation.
Yeah.
Asante sana. Sasa hapa kuna swali imeulizwa. Najua nimerambaramba sasa, lakini bado sijamalizia, nitakuja kumalizia baadaye. Swali imeulizwa ni swali technical ambaye ameuliza kwa nini mnarudia kila saa Allahu Akbar, Allahu Akbar? Kwa nini tunarudia hivyo? Na hao wanasomaga the Lord's Prayer. Haya, hiyo swali inamfaa Mwalimu Kasim. Kwa nini mnasema mnashinda mkirudia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar? Kwa nini mnarudia hiyo? Tunataka kujua namna gani? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kaka, mpe mic. Umeitwa nani kwanza?
Vincent,
Vincent. Vincent, umeuliza swali nzuri. Sijui kama utanipatia dakika 5 tufanye jibu yako refu. Uko sawa?
haina shida.
Uko radhi ni kujibu na Qur'ani ama na Biblia?
Na Biblia.
Na Biblia utaridhika zaidi.
Eh.
8:4 Nehemia. Naomba nipate vijana wadogo kama wanane hivi, kujeni. Kujeni hapo, kujeni hapo tufanye dawa. Mnafaa mpiganie nafasi. Kujeni, kujeni. Twende vitu. Kuja, kuja, usiogope, kuja, kuja, mashaallah. Usiogope. Unaogopa nini kwa kutangaza Uislamu? Usiogope kabisa, mashaallah. Mwenyezi Mungu awajalie khairi fi dunia wal akhirah. Simameni hapa. Soma, soma andiko.
8:4 Nehemia
Inasemaje? Kuja ongezekeni, sijatosheka bado. Twende. Moja moja, mchukulie sasa na vijana. Twende.
8:4 inasema, naye Ezra
Iseme. Naye Ezra alikuwa ni kuhani, yani kiongozi. Twende.
kuhani akasimama juu ya mimbari ya miti.
Ngoja, kuna shida gani pale? Anasema andiko asisome hii ya ingine. Soma hii ingine Biblia, sawa. Soma sehemu ataridhika, asione umeandika wewe. Soma ile Biblia anayoiona.
8:4 Nehemia.
Wangapi wao?
Naye
Simameni hivi kwanza, bado tujajipanga. Safa ijaanza, ngoja tuakimu sala nyinyi. Kaeni chini kidogo. Chuchuma, chuchuma, unajua kuchuchuma? Twende.
Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti
Naye Ezra kuhani alisimama juu ya mimbar. Mimbar inapatikana msikitini peke yake, hauwezi enda sehemu nyingine kwa kuta mimbar. Mimbar ni sehemu ambayo imama anasimama au kiongozi anasimama kuongelesha watu au kuwatolea hotuba au kutaka kuwasalisha. Kuna mambo yanafanyika. Twende.
waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo,
Ilikuwa imefanywa kwa hilo kusudi. Asante.
na karibu naye wakasimama Matithia
Na karibu na Ezra kulikuwa na Matitia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Masea.
na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maseya mkono wake wa kuume,
Hii ni right hand, my right hand. Unaona mpaka sasa hii ni right kwa sababu watu walikuwa wanaelekea kibla upande wa right, na mkono wa kushoto na Pedaya na Mishaeli na Malkia, kisha na Ashur na Ashbada safi na Mwishilamu.
na mkono wake wa kushoto Pedaya na Mishaeli na Malkia na Hashubu na Ashbadani na Zekaria na Meshulamu. Ezra.
Tulia. Hawa ni watu ambao wako kwenye safu, wako upande wake wa kuume na upande wake wa kushoto.
Hebu chuchumaa chini hivyo, shikanisha safu, shikanisha safu, shikanisha safu, kaa sasa, twende, chuchumaa chini, chuchumaa tu mpaka msikie kama. Twende vitu.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote,
Ezra alifungua kitabu machoni pa watu wote ndani ya msikiti. Watu hawaanzi kuswali mpaka wasikie kwanza kuna yule aliyewafungulia kuambia haya ni wakati wa kuswali. Unakuta mtu anakuja anachukua ile microphone anasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat as-salatu, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Watu wakisikia hayo maneno wanafanya nini?
maana alikuwa juu ya watu wote.
Asante.
Na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Na alipokifungua stau. Ukisikia kama watu wanasimama, si ndio? Hapa hivi tunaswali, lakini tunaswali kufundishana, eh? Msichekecheke kwa swala. Haya, songeni upande hii muonekane vizuri. Hiyo safu huko watu wasikie kwa uchafu. Karibu. So endelea.
Ezra akamhimidi Bwana
Watu wote walipopanga hivi line, swali uliouliza jawabu yake, Ezra anaanza kumuhimidi Bwana. Na kumuhimidi Bwana kuna njia nyingi. Unaweza sema Mungu ni mtukufu, Mungu ni mwenye fadhila, lakini hakutumia hizo zote. Ezra anatumia kama Waislamu, Allahu Akbar. Maana yake
Mungu mkuu,
Mungu mkuu. Ndio siku ya kwanza ambayo nabii akitaka kumwabudu Mungu anafanya, na sisi Waislamu kwa sababu tunafuata dini na miongozo ya manabii tuko na hiyo hiyo njia. Akapiga Allahu Akbar, funga sala sasa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Watu wote walifanya nini?
na watu wote wakaitika amina, amina,
Nini? Kama Waislamu. Ukishafanya hivyo, Waislamu hatupingi manabii, tukanasoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Soma na kufanya nini?
pamoja na kuinua mikono yao,
Na kuinua mikono yao.
kisha
Ukiinua mikono yako kisha unafanya nini?
wakainama vichwa vyao,
Wakainama, wacha tulia, wakainama. Waislamu hivyo hivyo tu wakainama, unainama hivi. Na hapa katika kuinama si unainama kimchezo, ni kwa sababu unamtukuza Mwenyezi Mungu. Tunasema subhana rabbiyal azim, ametukuka Mwenyezi Mungu aliye mkuu zaidi kuliko yote. Unaweka sifa yako hivi, ukienda kuabudu Mungu wa kuimba haujamwabudu wewe, umebaki kwa kumsifu kwa njia asiyopendezwa nayo. Endelea. Baada ya kuinama hivi, Waislamu hatuishii hapo. Piga samia Allahu liman hamida, wote wanainuka. Na baada ya kuinuka kuna step ya kwenda kusujudu. Allahu akbar. Ilifanyika ama ikufanyika?
wakainama vichwa vyao,
Wakainama vichwa vyao.
wakamsujudu Bwana kifudifudi.
Ushaiona ibada kama hii kanisani, ndugu yangu?
Hapana.
Unaionanga wapi?
Sikianga tu kwa Mose.
Na hiyo ni kitabu gani?
Biblia.
Kumbe Biblia inataka wewe uende wapi? Asanteni sana, mashallah. Jazakumullahu khair. Allah awajalie mkuwe ni mujahidina wa kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mashallah. Kumbe Biblia inataka wewe uwe dini gani?
Uislamu.
Unachelewa, unaongoja nini wewe? Time ndio hii.
Niulize swali lingine.
Haya, uliza. Ya kwanza umeelewa eh? Asante.
Nasikianga kuna siku mnangojeanga sijui ni mwezi, alafu mnaenda huko sijui ni Katari ama ni wapi, bali kuna ile mosque kubwa.
Makka, Saudi Arabia.
Eti ukirudi sasa wewe utakuwa umebarikiwa, na kama mnaamini kwa Mungu, si Mungu hata ukimwombea hapata kusikia.
Ndio kweli.
Sasa mbona muende huko na unaweza kaa hapo tu pali huko umwabudu na ubarikiwe yenye mnaaminingi.
Kweli, maswali yako ni mazuri sana na ubarikiwe ndugu yangu. Mwenyezi Mungu tunamwabudu sehemu yoyote tuliko, lakini hatumwabudu tunavyotaka sisi. Hiyo ndio tofauti ya Uislamu na Ukristo. Unaweza mwabudu Mungu katika Ukristo mahali unataka na vile unataka.
Yaani wanakuambia si lazima mimi niende church na si lazima nikuwe na pastor, roho yangu bora inamjua Mungu.
Ah,
Katika Uislamu sio hivyo. Kama unamwabudu Mungu, umwabudu Mungu anavyotaka yeye. Kama Mungu anataka kuabudiwa kwa kusujudu, kupeleka uso chini, wewe sio sura yako important kuliko ya Yesu, kuliko ya Muhammad, kuliko ya Ibrahimu, na wote waliipeleka chini. So ukitaka Mungu wa kweli kumwabudu, unafanya walivyofanya manabii. Na Uislamu imetokea sheria na nguzo katika manguzo ya Uislamu ni kwenda huko upande wa Saudi Arabia au kwenda msikiti wa Maka kufanya haji kwa yule mwenye uwezo, sio kila mtu, mtu ambaye ako na uwezo, ako na mali. Na hili jambo sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameanzisha, hajaleta kitu mpya, kwa sababu mission ya Yesu, ya Musa na ya Muhammad ni moja, ni watu watatu with the same mission. 12:5 kitabu ni cha Zaburi. Sikiza pia huko aliambiwa awe anaenda sehemu fulani, japo Mwenyezi Mungu anaabudiwa kila mahali, lakini kuna sehemu Mungu huwa anachagua. Twende vitu.
12:5 Zaburi 12:5 inasema, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge.
Shuka. Nini hiyo? Zaburi, hapana si Zaburi, Kumbukumbu la Torati, samani. Nilikuwa nataka Musa.
Kumbukumbu la Torati
12:5.
12:5 inasema, lakini mahali atakapochagua Bwana
Iseme, lakini sehemu atakapopachagua Mwenyezi Mungu Mungu wenu,
Mungu wenu katika kabila zenu zote
hiyo sehemu imechaguliwa katika kabila zote. Endelea.
apaweke jina lake,
Hiyo sehemu hakuna kitu kingine inafanyika, hakuna politics, hakuna mambo yote, imewekwa jina ya Mwenyezi Mungu hiyo sehemu. Na ndiyo maana sehemu ya Makka pale inaitwa haram. Pale hairuhusiwi kumuua mtu, hairuhusiwi kumgonga mtu, hairuhusiwi kumshika mtu. Hata kama umekutana na mtu aliyeua baba yako na umemwona, unamwacha kwa sababu ya utukufu ya ile sehemu. Iko na jina ya Mwenyezi Mungu. Twende vitu.
maana
Wakristo wakisikia vitu zingine kuhusu Uislamu wanashangaa, wanashindwa hao ni binadamu kweli? Twende. Maana ni makao yake, na makao ya Mungu hauwezi ukafanya unayotaka.
ni makao yake.
Wewe ni mgeni pale, unaenda na heshima na adabu. Twende
Elekezeni nyuso zenu hapo,
sehemu hiyo. Musa anaambiwa aelekeze uso wake na wanaambiwa waelekeze uso wenu. Na ndio maana Waislamu wote tunaelekea sehemu moja. Misikiti ikijengwa inaelekea yote huko, hakuna mtu anajenga huku msikiti wake mwingine anaelekeza huku, no, inaenda na hiyo taratibu. Twende
nawe uende huko,
nawe pia uende huko. Twende.
pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa.
Unapeleka sadaka yako na ibada na mambo mazuri. Mpe mic. Nadhani nimemjibu hiyo pia, ama swali lingine, ama twende msikitini?
ah. Hii ni ya mwisho.
Asante.
Wanasemanga nyinyi mnafanyanga matendo mazuri, mnaamini mkifanya vizuri, hata kama uliua na umesaidia, umefanya kitu mzuri, Mungu atakusamea. Na kwa Bible ni venye sikumbuki verse, but inasema ukimwamini, if you abide in me and I abide in you, kila kitu itakuwa, yani wewe ukimwamini tu Yesu mambo yako itakuwa sawa, lakini nyinyi lazima mfanye vitendo. Kwa nini?
Oh, yaani nyinyi mnaamini ukimwamini tu Yesu tosha, wewe ushamaliza hiyo process.
Eh,
Lakini sisi tunaamini hata ukimwamini Muhammad lazima ufanye matendo.
eh,
Ya, kwa sababu matendo ndio inathibitisha ile kitu iko ndani ya moyo wako. Tukitaka kujua wewe kweli unamfuata Yesu, hatuwezi tukakuangalia kwa uso, kwa sababu hapa haijaandikwa. Hata mimi hapa haijaandikwa.
ni kweli.
Na nadhani kuna Mkristo mmoja aliimba akasema, mke mwema anatoka kwa Bwanawe, mke mwema. Ukitaka kumjua mke mwema, angalia nini?
Matendo.
Matendo. Kumbe matendo ya mtu ndio inajulisha imani yake, si ndio? Na imani bila matendo imekufa, isn't it?
Eh.
Kwa hivyo Wakristo kama wanaamini na hawatendi, inamaanisha imani yao imefanyaje?
Na hiyo basi inasema if you abide in me and my word abide in you, vitu ziko sawa. Hiyo kwa hivyo ni ya bure.
Hiyo mimi sijaiona hata. Hebu nisaidie nayo, kwa sababu ile mimi nimeona ni hii hapa. Lazima ufanye kazi. Sikiza 17:3.
17:3,
Ama ni 14 16 ndo nzuri. Yohana.
14:16 Yohana
Mwana.
14:16 inasema, Nami nitamwomba Baba, naye 15,
Anza 15. Yesu anasema nyinyi mkinipenda mimi mtafanya nini?
mkinipenda mtazishika amri zangu,
Mtazishika amri zangu. Kama Yesu amesema hivi ni hivyo, so huwezi ukasema no, mimi nimeshakukubali, kwa hivyo mimi niko sawa. Haiwezekani, lazima ufuate amri na sheria. Endelea.
nami nitamwomba Baba.
Nani? Baada ya hapo ndo Mungu anaombwa sasa, anawapa ile kitu ambayo unataka. Na katika Uislamu pia, wewe ukishika amri ama ukifanya matendo mabaya, matendo maovu, utalipwa. Si ati kwa sababu wewe ni Muislamu ufanye mabaya useme ati mimi nishafanikiwa, nimeshapita. Hakuna. 40 40 Qur'an. Kila kitu iko na mizani na iko na mpangilio wa kupangiwa. Twende.
40:40 Qur'ani
Inasemaje?
40:40 inasema,
Naam.
afanyaye baya
Mtu yote anayefanya ubaya
atalipwa ila sawa na huo uovu wake,
hatalipwa isipokuwa sawasawa na ile ubaya yake anayofanya. Endelea.
na afanyaye wema
Na mtu akifanya mambo mazuri akiwa ni mwanaume au mwanamke, lakini kuna sharti naye,
akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu,
sharti naye ni Muislamu. Ukifanya matendo mazuri, ukitaka malipo yake, uwe na sharti ya Uislamu ya kuamini kwamba Mungu analipa, kwa sababu kuna watu wanafanya matendo mazuri lakini hawaamini kama Mungu analipa. Mtu anaweza fanya matendo mazuri ili apate sifa za watu. Unasaidia mayatima, unapiga picha, unaweka kwa internet ili usifiwe, itakuwa haujapata malipo. Naye ni Muislamu, ni mnyenyekevu, huyo nini?
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi
Basi hao wataingia paradise bila mpe.
waruzukiwe humo bila hesabu.
Ndio hiyo tu. Kwa hivyo tikiti ya kwenda huko ni unaamini, unasema ya kuna Mungu ambaye analipa watu na mimi nafanya kwa ajili yake, na ndio Uislamu huo. Lakini ukifanya mazuri na hauamini hivyo hautalipwa. Hata ujenge orphanage, ufanye nini, lazima uwe na imani ya kuamini kuna Mungu anayelipa watu siku ya mwisho, ili hiyo matendo yako ikuwe na maana. Sasa unasemaje baba? Wewe pia uanze kulipwa.
Inasemaga by faith we are saved but not by our deeds. So sinyi hizo ni kaa deeds, ukifanya mazuri
Ikitenganishwa it can't save. Deeds peke yake haisaidii na faith peke yake haisaidii.
so lazima ikuwe.
Hizi vitu lazima ziwe pamoja na haziwezi kuwa pamoja isipokuwa kwa Uislamu. Hapo ndo unaamini na unatenda. Kama mwanamke anaambiwa avae vizuri, anavaa vizuri. Si ati kusema hii ni mambo ya zamani, ilikuwanga ni wakati wa Yesu, sasa unapiga miniskirt, sio unapiga majins. Hakuna kitu kama hiyo. Ukiambiwa ni hivi ni hivi. So ni wewe ndio utasema yes, ni faith na deeds at the same time. Hebu kidogo naondolee huyo, wewe tulia bana. Alafu huku mwanangu sijui da hizi zinagawanywa bure au vipi? Unasemaje kaka sasa? Hebu songa hivi kidogo huyu.
Kwa hivyo lazima ukuwe na deeds na faith ndio ziwake.
Faith na deed. Yeah. Ziwa bila hivyo hakuna, kwa sababu utakuwa una believe nini kama hakuna action? You have to act upon of what you believe. Yeah. Twende vitu sasa. And the truth shall set you free. Yeah, hiyo pepo. Unasemaje sasa kaka?
Niulize hii sasa, na mbona mkiendanga kwa mosque kijana akikuja kama amevaa trouser imekatakatwa, hamtaki ama avae short, kwa nini?
Kwa sababu katika Uislamu wanaume wako na sehemu yao ya kujistiri. Yaani uchi kuna sehemu inaanzia, mtu kuna nguo akivaa anaambiwa huyu hajavaa. Na kuna nguo ukivaa unaambiwa umevaa nguo kweli kweli. Sasa nadhani wewe mwenyewe ukiwa unaenda kwa mtu wa heshima ama sehemu ya heshima, huwezi ukavaa mavazi ambayo haina heshima. Kama unaenda meeting ambayo labda ni ya kazi ama ni ya wazazi ama ni ya family, hauwezi ukavaa vitu ambavyo unajua watu wataniongelea ama hata wataniangalia, sio? Unachagua zile nguo yako mzuri. Basi Mwenyezi Mungu ni bora zaidi, ukienda kwake uende ukiwa vizuri. Na ndio maana katika msikiti kuna maji ya kutawadha. Ukija huko labda umechoka na kuna mavumbini, unatosha pale, unakuwa msafi nje na ndani. You have to be clean spiritually na physically. Hiyo ndio Uislamu, imani na vitendo. Unaamini ndani yako kwamba vitu vyote chafu chafu ni makosa, unakaa mbali nayo na unatenda matendo mazuri ambayo umeamrishwa na manabii na Mwenyezi Mungu.
Sasa nyi mnafuatanga Mungu ama huyo Allah mwenye mnaombanga?
Allah ndiyo aliyeumba mbingu na ardhi, ndiye anayekupatia wewe nafasi unapumua japo umwabudu, na ndiye aliyeumba wanadamu wote. Mimi na wewe, Mungu wetu ni mmoja peke yake. Hakuna mwingine aliyeumba Wakristo, mwingine akaumba Waislamu, mwingine akaumba Wayahudi. Hakuna. Aliyetuumba sisi sote ni mmoja. Sema sisi ndio hatujapata njia ya kumwabudu sawasawa au hatujajua.
So Mungu ndio Allah ama Allah ni tofauti na Mungu?
Allah ndio Mwenyezi Mungu wa ukweli, kwa sababu waungu ni wengi. Unajua
Na Mungu wenye wa Kristo kama si tunaamini there is God in heaven.
anaitwa nani? Kwa sababu Mungu ni sifa, Mungu ni sifa, muumbaji anayeumba ndo anaitwa Mungu.
Si wanamuita Mungu.
Ana jina yake, jina yake nani sasa?
Mimi najua tu ni Mungu.
Ni Mungu tu. Unaona sasa, huna jina inabaki hapo. Lakini Yesu hakufundishana Mungu tu, alifundishana jina. 17:6 kitabu ni cha Yohana. Harakisha kidogo, tunaenda naye msikitini leo insha Allah.
17:6 Yohana.
Na ukitaka kuwa Muislamu lazima utamke jina ya Mwenyezi Mungu na uamini Mwenyezi Mungu na manabii wake wote mpaka Mtume Muhammad. Si unaamini mmoja unapinga mwingine, no, wote. Twende.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa.
Jina lako Mungu nimewadhihirishia watu wale walionipa. Mpe. Yesu alidhihirisha jina gani hiyo? Jina gani hiyo alidhihirisha? Kwa sababu anasema jina lako Mungu nimewadhihirishia watu wale walionipa. Unajua hiyo jina?
Sijui.
Sasa kama hujui jina utaabudu vipi sasa huyo Mungu mwenyewe? That is the problem. Anza tatu hiyo sita, anza tatu.
3.
Uzima pia lazima umjue Mungu.
Na uzima wa milele ndio huu,
Wewe ukitaka kurithi uzima wa milele lazima ujue mambo haya. Yesu anasema ndio huu. Upi?
wakujue wewe Mungu wa pekee
Umjue yeye Mungu wa pekee peke yake, the only God, Mungu wa pekee na wa kweli.
na wa kweli, na Yesu Kristo
Na Yesu umjue kama nani?
uliyemtuma.
Mpe mic. Unaamini hiyo kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja wa pekee wa kweli na Yesu ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu? Unaamini hivyo? Hebu kidogo pole pole boss. Ehe.
Hii iko sawa juu ni Mungu alimtuma
Ni Mungu alimtuma akuwe mtume wake?
wake.
Hiyo ndio Uislamu sasa. Unajua kuna wengine wakubali, wengine wanasema ni Mungu pia.
Hii sababu inafanya wanasema Yesu ndio Mungu. Kuna ile inasema the Father, the Son and the Holy Spirit are one in common.
The Son. Na wewe unasema hivyo hivyo.
Sasa
Wewe unasema hivyo wewe.
venye wewe ulizaliwa ukapelekwa msikitini ukaanza kufunzwa kuomba hiyo kujua Allah. Sisi Wakristo tukipelekwa Sunday school tunafunzwa hiyo the Father, the Son and the Holy Spirit. So tunafuata hiyo yenye tunajua na venye nyinyi mnafuata hiyo ya Allah.
Unajua ya Allah tukifundishwa, hatufundishwi tukawachwa katikati. Unauliza swali lolote na uko free. Ukikuja mwalimu akikufundisha kitu fulani na fulani kwa msikiti hujaelewa, unaambia hii na hii inamaanisha nini. Lakini huku kwingine kama hujaelewa ukuja ulize, tambua uko na mapepo ya kuuliza maswali. Piga magoti nikuombee. Riverside karababushalai fanta bila straw. Si ndio? Huyu kidogo bwana ni mgonjwa. So hii ndio tofauti. Na ndio maana kuna maswali inaweza kukuuliza kwa mambo uliyofundishwa ushindwe kujibu.
Ni kweli.
Kwa mfano, hakuna Trinity ndani ya Injili. Mathayo, Luka na Yohana na Marko, hakuna neno Trinity. Hakuna. Na Yesu kama ni mmoja katika hao watatu, alipoulizwa swali amri kuu ni gani, hangesema ewe wana wa Israeli, jua kwamba Mungu Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Angesema Bwana Mungu wetu, angesema Bwana Mungu wenu, kwa sababu yeye ni Mungu. Lakini yeye anajua kwamba Mungu wa Israeli ndio Mungu wake pia. Kwa hivyo anakubali, anaambia Mungu wenu ndio Mungu wangu, yaani Mungu mmoja peke yake.
Sasa hiyo yenye wanafunzwa the Father, hiyo ifai ama
Ni makosa sana, kwa sababu Yesu hajafundisha. Na ukifundisha kinyume na Yesu utakuwa umefanya sawa ama makosa.
Na ara yeye aliwafunza gani sasa yenye mnafuata?
Yenye sisi tunafuata Qur'ani sura ya ngapi?
Eh.
Sura ya 4:171 ndio nzuri zaidi.
4:171.
Haya. Nakwambia hapa hivi sijui watu wanagawiwa hii maji. Hii maji kali. Watu wanakunywa ni kama ni free.
Kuna river.
Jamani, mjue hii maji hii ni mkojo wa Ibilisi. Ukinywa ndo unaharibu mwelekeo, maisha mbele hautaona. Mtu kama huwezi ukala naye, mwenye kuuza pombe, mwenye kunywa pombe, mwenye kubeba pombe, mwenye kupigia debe pombe, wote wanalaana ya Mwenyezi Mungu. Sasa vipi vitu kama hizi mtakuwa ni kijiji mzima? Itakuwaje? Ni mnatushangaza sisi Waislamu, tunashtuka tukiona hivi. Kwani hakuna viongozi wale ambao wanaona wanaambia hii kitu haifai? Ama viongozi huko ni lazima upande mbegu tu. Twende.
Enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu, hapa kuna watu wanaongeleshwa. Hao watu wanaongeleshwa wanaambiwa nini?
msipindukie mipaka katika dini yenu,
Msivuke mipaka katika dini yenu, wala
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
msijaribu kuongea juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya ukweli peke yake.
ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Yesu mwana wa Mariamu, sikiza, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na nani?
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
Sikiza vile Qur'ani inaelezea Yesu sifa yake na sehemu yake. Endelea.
alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Asante. Yesu ni roho Mwenyezi Mungu, kama roho zote zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaambiwa Yesu pia ni kama hiyo hiyo. Endelea.
Basi mwaminini
Basi nani?
Mwenyezi Mungu
Muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake.
na mitume yake,
Hiyo ndio Qur'ani imekuja kutuambia. Wala kidogo boss, ngoja usimkote saizi. Twende.
wala msiseme watatu.
Wala msiseme watatu. Maliza.
Jizuieni na itikadi hiyo,
Jizuieni na itikadi hiyo. Kwa nini?
itakuwa bora kwenu.
Itakuwa ni vizuri kwenu. Maliza.
Bila shaka Mwenyezi Mungu
Bila shaka Mwenyezi Mungu anayeabudiwa na Waislamu,
ni Mungu mmoja tu.
Mungu mmoja tu, hakuna cha wawili, watatu, wanne, no. Mpe. Iko sawa hiyo?
Eh.
Unasemaje sasa? Unajua mimi nataka ukuwe free katika roho yako, uulize maswali yote ndio ukiingia isiwe una shaka na wasiwasi. Na kwa sababu kuingia unajua si lazima tukae kwa maji na kuna baridi sahi. Ni kutamka tu maneno mawili. Mungu mmoja, Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu na manabii wote unaoamini. Unaanza kuswali for the first time, unamwabudu Mwenyezi Mungu anavyotaka kwa mara ya kwanza
Si nyinyi mnaamini Mungu?
kabisa.
Na Mungu ni ndiye Allah ama ni Mungu tu hivyo venye sisi tunajua?
Sasa hii Allah ni zaidi ya hii jina Mungu. Jina Mungu iko na upungufu kwa sababu inagawanyika, inakuwa na wingi. Mungu iko na uungu, sawa, au waungu. Mungu na wingi yake ni waungu, lakini Allah haina wingi, iko pale pale, Allah peke yake hivyo hivyo. Unasikia? Ni peke yake.
Mm.
Umenielewa sasa? Na hii Allah ni jina ambayo kwamba haigawanyiki wala hakuna yeyote anayeweza kujiita katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, hakuna. Lakini Mungu, kuna mtu anaweza jiita, hata Jehovah Wanyonyi si alikuwa anajiita Mungu? Ndani ya Qur'ani unaambiwa sasa Mwenyezi Mungu jina lake hal ta'lamu lahu samia. Ushaisikia yote anaitwa jina kama hiyo? Allah. Ndio maana Mwenyezi Mungu amejiteulia jina unique kabisa, haibadiliki. Waswahili wanasema Allah, Wasomali Allah, Waborana Allah, Wameru Allah, Wakikuyu Allah, Wachinese, Wajaluo Allah, Allah. Hakuna kuchange. 14:9 kitabu Zakaria ndiyo utabiri wa manabii. Mwenyezi Mungu jina lake lilikuwa linatumika na taifa lote bila kubadilika. Lakini ukija kwa Yesu, Wakikuyu wanasema Jesu, sawa eh? Yesu. Waswahili wanasema Yesu, Wazungu wanasema Jesus, Wafransa wanasema Jay-Z. Maneno. Wajaluo wanamuita nani?
Hapana bana, Pepeto tena. So, Brazil ndio wanamuita hiyo Brazil kidogo mtalitia ikhtilafu. Twende.
Naye Bwana
Naye Bwana Mwenyezi Mungu
atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
atakuwa ndio mfalme juu ya nchi yote siku hiyo, kama vile ya Waislamu mmoja na jina la Mwenyezi Mungu moja peke yake, ili
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja, ili na jina lake moja.
maliza mataifa yote.
Ilikuwa 14 14:9.
14:9. Naam.
Nchi yote itageuzwa kuwa kama Araba toka Geba.
Safi. Wewe unasoma ngapi? Umeshapita juu.
14 ngapi?
9.
14:9. Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Juu ya nchi yote atafanya nini?
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja.
Safi.
Nchi yote itageuzwa kuwa kama Araba.
Nchi yote kama nini? Araba. Araba ni hiyo sehemu ya Arab, Araba ya Arabuni. Na ndio maana jina ya Allah ni jina inayotokana na lafzi ya Kiarabu, lakini haitumiki na Waarabu peke yake, inatumika na dunia nzima. Mpe mai. Imebaki nini sasa?
Hakuna.
Uko tayari
Mimi nimebaki tu na msimamo yangu.
kwamba Mungu ni wangapi?
Mimi ni Mkristo, ni mmoja.
Yesu si nani?
Yesu ni mwana wa Mungu, si Mungu.
Si nani? Si Mungu kabisa.
Eh.
Na unasherehekea Christmas.
Eh.
Ni kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu
Wapi imeandikwa?
inaonyeshwa filamu za Yesu.
Wewe unafuata filamu ama Biblia?
Sawa, hiyo ndio Wakristo wanafuata.
Wewe wachana na wao. Wewe unajua kila mtu atahukumiwa kivyake. Usiangalie ati kwa sababu wajinga ni wengi useme siko peke yangu bana, siko peke yangu. Tuko hawa watu jamaa wanatusumbua leo. Allahu musta'an. Unasemaje?
Nasherekeanga
Unasherekeanga. Unajua ni nini?
kuzaliwa kwa Yesu.
Sio kuzaliwa kwa Yesu. Biblia inakataa. 1:26 Luka. Mimba ya Mariamu, yani kumpata Yesu ilipoingia, haikubali kabisa azaliwe mwa tarehe 25. Na kwa nini huyu Yesu wenu anazaliwa usiku peke yake? Mbona azaliwangu mchana? Anazaliwa saa 6 huku watu wako kwa mabaa, ndio Yesu anazaliwa. Twende vitu.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Mwezi wa 6 anatumwa na Mungu kwa nani? Kwa nani? Ambaye jina lake kwamba jina lake ni mpe. Malaika anatumwa mwezi wa 6 kupeleka ujumbe kwa nani?
Mariamu.
Mariamu akipata mimba mwezi wa 6, mimba inakaa mwezi ngapi?
9
Mwezi wa 6 mpaka itimie mwezi 9, inafaa kuwazaliwa mwezi wa ngapi? Tuhesabu sawa? 6, mwezi umeingia 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2. Mwezi wa ngapi?
wa pili
Mwezi wa pili ndio Yesu anafaa kufanyaje?
kuzaliwa.
Mbona yenu mmetia rivers? Ikakuwa mwezi wa 6. Mariamu aliharakisha hii Krismasi au aliona Disemba itapita? Yenu iko na sababu. Unajua ni gani?
Sijui.
52:32 Yeremia, twende.
52 52:32 Yeremia
32 Yeremia 51. 31.
52:31.
Shuka vitu nimuonyeshe tarehe 25, the same date, the same day, the same month. Kuna kitu ilifanyika, ndio maana Wakristo wanasherehekea, si bure bure, lakini pia si Yesu. Twende.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Hata ikawa wanani mfalme, shuka. Mwezi wa 12 ni mwezi gani? Mpe mic.
Desemba
Disemba. Twende na tunaelekea.
siku ya 25 ya mwezi,
Mpe Disemba siku gani?
25
Na Yesu alifanya nini kwa imani yako?
alizaliwa.
Sikia nini inafanyika hapo.
Evil-Merodaki
Elfi Merodaki ambaye ni
mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
mfalme wa Babeli, the first year ambao alikuwa yeye ndio leader anaongoza watu,
akamuinua kichwa chake Yehoyakini
alimuinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda.
mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Mpe.
Tarehe 25 ndio jambazi anatolewa wapi?
Gerezani.
Wewe unasherehekea jambazi kutoka wapi?
Gerezani.
Kumbe si Yesu kuzaliwa. Na ndio maana wewe unaona basi wale magaidi wa watatu walitoroka, wewe ulikuwa unafurahi. Hiyo ndio Christmas. Ndio maana yake, kwa sababu imeandikwa. Ama hiyo maandiko ni ya ukweli ama ni ya uongo?
Si ya uongo.
Ni ya ukweli, unaamini?
Eh.
Kwa hivyo kuanzia leo usisherehekee nini?
Christmas.
Kwa sababu haiko kwa maandiko ya ukweli na utapata. Hebu kidogo mzee songa hivi. Na ndio maana kuna Wakristo ambao hawasherekei. Wakristo wa Sabato hawasherekei Christmas kabisa. SDA. Wanajua wale ukweli hawasherekei, wanasema hiyo si sherehe ya Yesu kuzaliwa. Sawa?
Sawa.
So hiyo ni katika vitu ambavyo zinakufanya usibaki bado pale pale, kwa sababu imani yako Mary inapinga maandiko. Unasemaje? Ili usipingane na maandiko, ufuate maandiko.
Sipingani nayo, nimeelewa.
Umeelewa? Lakini kitu ile ambayo nakutakia wewe uende ufanye, usome sana. Usiridhike na majibu yangu kanyamaza. Uko free. Katika Uislamu sisi haturuhusi kabisa kulazimisha mtu aingie katika dini. Dini mtu anaingia kwa kupenda kwake. Na mtu yote anayetaka kusilimu msikitini pale hivyo anaweza akafika, kuna imamu anaambia mimi nataka kuwa Muislamu free. Hakuna kadi 500 ya kadi wala 1000 ya registration, hakuna. Ni bure kabisa. Unakuwa Muislamu, unapata tikiti yako ya kuingia peponi, kwa sababu kama hauna hiyo tikiti brother, utachoka sana kwa hiyo mlango. 13:25 kitabu ni cha Luka, nikumalizie nayo ili upate kujua kuna watu ambao wanakula damu ya Yesu, wanakula mwili wa Yesu, wanamkosea sana Yesu, na siku ya kiyama atawaambia nini? Soma 13:25 Luka.
13:25 Luka
Wanakula mwili wa mwanadamu, utafikiria ni mavampire.
inasema, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufungua mlango, nanyi na kuufunga mlango,
Inasemaje? Na kufanya nini? Na kufunga mlango. Mwenye nyumba akisimama ambayo ni Yesu, alafu akafunga mlango wake, nani?
nanyi mkaanza kusimama nje
Kuna watu wengi watakuja kusimama nje wafanye nini?
na kuubisha mlango
Na wakaanza kubisha hivi, Yesu bwana tufungulie. Yesu sasa amefunga, ujue. Anasemaje?
mkisema, E Bwana, tufungulie.
Wakisema, Yesu, jaribu tafadhali tufungulie. Kwa nini?
Yeye atajibu na kuambia,
Yesu atawashangaa hao watu wote, watu weusi weusi. Kwani kuna Waisraeli weusi siku hizi? Alishangaa. Akishangaa atasemaje?
atawajibu akiwaambia, siwajui mtokako.
Mimi siwajui nyinyi, mimi nimetumwa kwa Waisraeli, nyinyi kina nani? Wao watasema nini?
Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako,
Wapo wataanza kusema, Yesu bwana, sisi tulikula na kunywa mbele yako, nawe Yesu,
nawe ulifundisha katika njia zetu.
si Yesu wewe ulifundisha kwa njia zetu, mbona leo unaturuka sasa?
Naye atasema,
Yesu atasema, mimi narudia tena, naomba nyinyi msifanye msikii,
nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu nyinyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
mimi siwajui, tokeni kwangu nyinyi. Mpe mali. Kwa hivyo nakuhusia ili usiingie kwa kundi ya madhalimu ambao wanajidai kuwa wanamfuata Yesu au wanafikiria kuwa wanamfuata Yesu. Usome kwa wingi, sawa eh? Karibu sana, nadhani leo ndio itakuwa siku ya mwisho mkutano, sio eh? Tumemaliza, tulikuwa hapa siku 4, lakini next time tutarudi. Nadhani mkutano umependeza. Tunataka Waislamu na Wakristo watu waweze kukaa chini waongee. Dini haimaanishi watu wakuwe maadui, wakae waongee maneno ya Mwenyezi Mungu. Na vile tulivyoacha hapa watu wa Kayole, tulivyowakuta ndo tunataka kuwaacha. Dini haijasema watu baada ya kuzungumza waanze kupigana, kufukuzana, kudharauliana. No. Ukiona labda uko na kitu unataka kumwambia mwenzako, muonyeshe kwa andiko. Vitu vyote ambavyo tunaongea haitoki kwa akili zetu, tunasoma kwa Biblia. Ndio maana hauwezi nishtaki. Ukinishtaki nitakutolea kwa Biblia, kwa hivyo utastaki mwandishi wa Biblia. Kwa hivyo tunawatakia wenyeji na wakazi wote wa Kayole waendelee kukaa na amani. Tunaombea Mwenyezi Mungu awaongoze, awajalie wapate nuru na neema ya Uislamu, awajalie riziki zao zifunguke, Mwenyezi Mungu awaepushe na maradhi na awarahisishie mambo yao. Hiyo ndio neno ambalo tunataka kuwapatia watu wa Kayole ya mwisho. Na wewe pia nadhani umesikia. Na pia tunawahusia jamani, mpunguze kulewa, msilewe sana jamani. Hii upombe jamani ni madhara, inachoma hizi liver hizi nini, unajidhuru sana. Kwa hivyo tukija tena next time tutakuja na mfano nyingi sana ya kuzungumzia mambo ya pombe, tunaona.
Ni vile imeharibu, imeumiza sana watu, na si pombe peke yake. Unajua pombe watu nafikiria ndio ulevi peke yake. Ulevi ni mingi sana na nyingi imetawala. Kwa hivyo tutakuja kuzungumza next time Mwenyezi Mungu akitujalia. Kwa hivyo tunamalizia hapo.